Kuna mchakato ambao unaendelea kwenye jimbo langu, ni wa kulipa fidia ya wakazi wa kata ya Kipawa ambao sasa hivi imefikia sehemu nzuri. Nafikiri kwamba sasa hivi wameshaenda watu wa Wizara ya Miundombinu kufanya uhakiki, na ninajua watakapomalizika hawa basi itaenda Wizara ya Fedha. Nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri kwamba hili jambo sasa lifikie mwisho, na ninawashukuru sana katika miaka yote karibu miaka 30 ambayo mmeweza sasa hivi kufanya tathmini, lakini pia na kuhakikishia kwamba hawa watu mnawalipa kwa mwaka huu, na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais. Wakazi wa kata ya Kipawa jimbo la Segerea wamenituma nije nitoe shukurani zao, kwanza kwa kuwafanyia tathmini mpya, lakini kwa kuwaonyesha kwamba watalipwa mwaka huu. Na nimshukuru sana sana mkurugenzi wa airport. Baada ya shukurani hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nishukuru kwa mara ya kwanza barabara yetu ya Kinyerezi Bonyokwa, Bonyokwa Kimara sasa iko kwenye bajeti. Barabara hii kwa muda mrefu sana tumeiongelea, ambayo ni kilomita 6 pointi ngapi hizo, tumeiongelea kwa muda mrefu sana kwamba tunaomba hii barabara ijengwe. Hii barabara ni muhimu sana kwa sababu hii barabara imepita kwenye majimbo matatu, na hii barabara ikijengwa, Mheshimiwa Waziri, itatusaidia sana wakazi wa Segerea, lakini pia jimbo la Ubungo, lakini pia jimbo la Kibamba. Kwa hiyo tunaomba kama mlivyoiweka kwenye bajeti, tunaomba basi wananchi wetu waweze kuiona imeanza kujengwa, ili na sisi sasa tujue kwamba tatizo la miundombinu katika haya majimbo yetu matatu yanakwisha. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri nililokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na madriver taxi wa airport Terminal 2. Terminal 2 pale kumekuwa na malalamiko mengi sana Mheshimiwa Waziri, madriver taxi wa Terminal 2. Kwanza, jambo la kwanza wanacholalamikia ni kuhusiana na kwamba hawaruhusiwi kutoka Terminal 2 kwenda Terminal 3. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mwaruhusu waende Terminal 3 kwa sababu baadhi ya hawa madriver taxi wa jimbo la Segerea, Mheshimiwa Waziri, wengi wao wamechukua mikopo baada ya kuona Terminal 3 inajengwa. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoendelea kuwazuia inawapa shida sana. Tulikuwa tunaomba mwaruhusu na wenyewe waende Terminal 3 waweze wakafanye biashara. Lakini jambo lingine katika Terminal 2 pia Mheshimiwa Waziri, tozo zimekuwa nyingi kwa hawa madriver taxi. Tozo zimekuwa nyingi, wanakuwa wanalipa michango midogo midogo mingi. Nilikuwa naomba kama itawezekana, Mheshimiwa Waziri, hawa watu waweze kupunguziwa hizi tozo. Tozo ni nyingi sana, na wanavyoendelea kuwekewa tozo nyingi ndio wanafanya abiria waweze kuchukua teksi kwa bei ya ghali, na wengine sasa kuchukua hizi ambazo zinaitwa Uber. Kwa hiyo tunaomba sana muangalie hizo tozo, lakini pia kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakaungana na wenzao Terminal 3. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri nililokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na barabara ya Banana Kitunda. Mheshimiwa Waziri, hii barabara ni barabara ambayo inapitisha magari 5,000 au 8,000 kwa siku. Ni barabara kubwa sana, na hii barabara ni barabara ya TANROADS. Mheshimiwa Waziri, hii barabara sasa hivi ina hali mbaya sana kwa sababu ni barabara ya lami, lami imekwisha. Mpaka jana mwenyekiti wa eneo hilo anaomba greda apitishe juu ya lami kutokana na yale mashimo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana sana hii barabara iangaliwe kwa sababu ndio barabara ambayo inaenda mpaka jimbo la Ukonga, na tukizingatia kabisa kwamba jimbo la Ukonga ndio lenye wananchi wengi na wananchi wengi wanakaa kule. Kwa hiyo ukifika pale sehemu inaitwa Matembele, Mheshimiwa Waziri, sehemu ambayo unaweza kwenda kwa dakika 2 inabidi uende kwa dakika 20 kutokana na yale mashimo, lakini pia kutokana na wingi wa magari. Kwa hiyo tunaomba sana mtuangalizie hii barabara kama mnaweza kuifanyia maintenance ili iweze kufanya kazi vizuri. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni barabara ambayo ni ya Tabata Kinyerezi. Hii barabara pia inapitisha magari mengi.
Na ni barabara ya TANROADS. Hii barabara imezidiwa. Nimeona mmeweka X kwenye nyumba, baadhi ya nyumba, lakini sasa hatujajua wale wananchi wanauliza kwamba pamoja na kuwekewa X huu mradi utaanza lini? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mnapofikia kuwawekea wananchi X tuwe tayari tumeshajua wanaondoka lini na wanalipwa lini, kwa sababu mnapowawekea X wanaanza sasa yale maswali kwamba tumeshawekewa X, miradi yao mingi haiwezi kuendelea, wanaanza kujiandaa kwa kuondoka, lakini pia hamjui mkishaweka X mnakuwa mmeshaondoka. Kwa hiyo tunaomba sana sana hii X ikiwekwa tuwe tumeshakaa na wananchi tumewaambia mradi unaanza lini. Jambo lingine la mwisho ninalotaka kuongelea ni kuhusiana na SGR. Namshukuru sana na nawapongeza sana SGR kwa kazi kubwa wanaoifanya. SGR imepita kwenye jimbo langu, imepita kwenye kata tatu: Kipawa, Vingunguti, Mnyamani, Buguruni. Hizi sehemu zote Mheshimiwa Waziri zimezibwa, na sisi hatukatai maendeleo, tunakubali kwamba maendeleo yawepo, na yakija maendeleo ni lazima tupate usumbufu. Lakini sasa pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya SGR, nawapongeza sana na nampongeza mkurugenzi, lakini tunaomba katika hizi kata tatu tupatiwe sehemu moja ya kupitia, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu kama anatoka Mbezi inabidi azunguke aende mpaka Ukonga ndio aende airport. Kwa hiyo tungepatiwa sehemu moja ya kupita, kwa sababu hii miradi wataalamu walisema itaisha baada ya miezi 6, lakini tulienda pale tukazunguka miezi 6 mpaka sasa hivi imeshakwisha, na mpaka sasa hivi watu bado wanaendelea kupata usumbufu. Lakini sio hivyo tu, wanafunzi wameshajitengenezea sehemu zingine za hatari za kupita. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkurugenzi pamoja na mainjinia wa SGR waangalie katika hizi kata tatu ni sehemu gani wanaweza wakaitengeneza kwa haraka ili sisi tuweze kupita hiyo sehemu.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwa sababu sehemu zote zimezibwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja sana.